Maradhi ya figo bado yameendelea kuwa miongoni mwa maradhi 10 ulimwenguni yanayosababisha vifo zaidi, huku sababu ya ongezeko hilo ikitajwa kuwa ni pamoja na matumizi mabaya ya dawa za kupunguza maumivu pamoja na maradhi sugu. Kwa nchini Tanzania, takribani watu 1000 wanapokea matibabu ya uchujaji wa damu, kimombo dialysis, ambapo kati yao wapo waliopata maradhi ya figo ya muda mfupi, huku zaidi ya 35 wakipandikizwa figo tangu mwaka 2017.
Tunapozungumzia dialysis tunazungumzia usafishaji damu, na hapa tunazungumzia usafishaji damu wa zile takataka sumu ambazo huwa zinachujwa na figo. Kwa maana hiyo tunazungumzia baina ya mgonjwa na mashine. Kwa hiyo mgonjwa wetu ili tuweze kumuunganisha na mashine hii lazima kuwe kuna kiunganishi kati yake, na kiunganishi hichi kinategemea, inawezekana ikawa ni fistula, inawezekana ikawa ni mpira maalum ambao tunauita catheter, ambao huwa tunaweka either kwenye shingo au kwenye paja. Kwa hiyo damu huwa inatoka kwa mgonjwa, kile kiunganishi kinakuwa na njia mbili, moja inapeleka damu kwenye mashine na ya pili inarudisha damu kwenye mashine. Unaingia kwenye pump, inasukuma.
Hata hivyo, kuboreka kwa huduma za figo nchini Tanzania ikiwemo kupandikizwaji wa figo kunatajwa kuokoa mamilioni ya shilingi, ambapo wagonjwa walilazimika kusafiri nje ya nchi kwa ajili ya kupata matibabu.
Nilifanyia upandikizaji hapa Tanzania mwaka 2019. Hivyo nashukuru sana kwa serikali kuanzisha huduma hii, kwa sababu sikutegemea kwamba naweza nikapandikizwa hapa hapa nchini Tanzania. Kwa kweli kwa sasa hivi huduma tulipofikia, huduma hii inaendelea kukua, kwa sababu sasa hivi kwa Tanzania wameweza kuweka hospitali ambazo ni mbili inaweza kwenye huduma hii ya upandikizaji, kuna Dodoma na Muhimbili. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imepiga hatua kubwa. Wazidi tena kuongeza hospitali mikoa mbalimbali ambayo itaweza kuwafikia wahitaji ambao wanahitaji kupandikizwa figo.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya afya, maradhi kama malaria, shinikizo la damu pamoja na kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo kwa kiwango kikubwa yanachangia kudhoofisha utendaji kazi wa figo ambayo hutumika kuchuja sumu mwilini pamoja na kuchochea uzalishwaji wa chembechembe nyekundu za damu.
Nimepata haya maradhi sasa hivi ni miaka 4, na nilivyopata haya maradhi niliona ndi kama ni mauti yatanijia. Kwa hiyo nashukuru sana, kumbe sister yangu akanipa moyo sana kuhusu haya maradhi, nikawafikiria sana watoto wangu, ndugu zangu wote, lakini mpaka sasa hivi nashukuru naendelea uzuri kwa haya maradhi na kwa ajili ya kufanya ni dialysis ya kusafishwa damu, na mpaka sasa hivi naendelea nayo, ni sasa hivi mwaka wa 4 naendelea kufanya hii dialysis.
Hospitali ya Taifa Muhimbili inasema itaanza kufanya upandikizwaji wa figo bila kutegemea usaidizi wa wataalamu kutoka nje ya nchi kama ambavyo imekuwa ikifanyika hivi sasa.
Tangia mwaka 2017 huduma hizi zinapatikana hapo Hospitali ya Taifa Muhimbili, tena kwa gharama nafuu, ambako mpaka sasa wagonjwa 56 wameweza kupandikizwa na matokeo ya upandikizaji wetu yanakuwa ni mazuri na wagonjwa wanaweza kufikia huduma hizi kwa ukaribu zaidi, tofauti na ile awali ya ambako walikuwa wanapelekwa nje.
Afya ya figo kila mmoja, kila mahali, kwa kuzingatia kinga na kuligundua tatizo mapema. Hii ni kauli mbiu ya kimataifa katika siku hii ya figo, ambapo leo sisi tumekuja kuitathmini huduma ya figo hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.